Hivi unajua hapa Tanzania mbunge hadi kurudi kwao mwisho wa mwezi anakuwa na shilingi milioni 16, yani mshahara pamoja na marupurupu mengine ambayo wanapewa inafikia shilingi milioni 16. Sasa madiwani wametaka mishahara ya wabunge wapunguziwe wao ili na wao ambao wanalipwa shilingi 350,000 waweze kupata chochote kitu kwa ajili ya kuendesha familia zao. Hii inatokea kule Bunda ambapo madiwani wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Bunda wamewasilisha kilio kwa makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Abdulrahman Kinana, wakitaka aibebe ajenda yao ya kulipwa mishahara kwa kuwa ndio wanaofanya kazi kubwa ya kukijenga chama. Akizungumza katika mkutano wa Kinana leo uliofanyika Bunda mjini, Diwani Emanuel Machumu akiungwa mkono na madiwani wengine wameenda mbali na kuwataka wabunge wao kukubali kupunguzwa mishahara yao na kiasi wanachokatwa wapewe madiwani, huku wakisema wanafanya kazi ngumu lakini hawana mshahara. Wamedai wao ndio wanaoteseka kusaka kura katika maeneo yao na wengine kuishia kupata vipigo kutoka kwa wapinzani pale wanapokwenda kuwashawishi wanachama wao kuhamia CCM, lakini wanapewa posho ya shilingi 350,000 kila mwezi, kiasi ambacho ni kidogo ikilinganishwa na kazi ngumu ambayo wamekuwa wakiifanya. Wamemweleza Kinana kuwa kama wabunge wanapokea shilingi milioni 4.5 kila mwezi na wakichanganya na marupurupu yao mengine inafikia zaidi ya shilingi milioni 16 kwa mwezi, basi wakubali kiasi hicho kupunguzwa. Kama mnasema bajeti hamna, ni muhimu nyie wabunge mnaopokea shilingi milioni 16 kila mwezi mkubali kukatwa, mtuongezee madiwani tunaofanya kazi kubwa ya kusaka kura. Kama mnasema bajeti ya kutulipa sisi haitoshi, kuweni waungwana, amesema Machumu na kushangiliwa na madiwani wenzake kwa nguvu zaidi. Kwa upande wake mbunge wa Bunda Vijijini Boniface Getere akizungumza amesema mkitaka tukatwe tutakuwa tunapata kiasi kidogo, kama ndivyo mnataka basi tukubaliane katika mkutano huu. Hata hivyo, Kinana aliwataka madiwani hao kutulia na kwamba atazijibu hoja zao kwenye mkutano wa hadhara ambao utafanyika kwenye stendi ya zamani Bunda baadaye katika siku ya hii leo. Yapi maoni yako katika haya? Wabunge wakatwe shilingi milioni 16 wapate pungufu ili madiwani nao wapate chochote kitu. Tuandikie kupitia hapa. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, hii ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Ahlan wa sahlan.